Yanahusiana moja kwa moja na shughuli ninazozifanya kila siku.
Mimi naitwa George Mapunjo, ndio mwenyekiti wa MAPUNJO Forum. Mapunjo hili ni jukwaa. Hili ni jukwaa ambalo linahusika na masuala ya utoaji elimu ya ujasiriamali, uwekezaji na masuala ya uongozi. Na niliamua kuita Mapunjo ni kujiwekea mwenyewe. Unajua kila jambo unatakiwa mnao ujipendelee. Kwa hiyo nimeamua kulita Mapunjo kwa sababu ya jina langu mwenyewe, kama kutengeneza brand yangu.
Na labda katika elimu hizo ambazo mnazozitoa za ujasiriamali, elimu mbalimbali, kuna gharama zozote ambazo mtu atapaswa awe nazo ili mradi apate elimu hiyo?
Ni kweli gharama zinakuwepo. Kama mfano sisi wenyewe kama wazungumzaji wa hizi mada, ni kwamba kuna gharama ambazo lazima utazipata. Mojawapo ni swala la kwanza kuingia kwenye mitandao, ni gharama pale unatakiwa. Lakini pia unapotaka kwenda kukutana na watu, kuzungumza nao, ni kwamba ni gharama kwa ajili ya kutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine, ni gharama pale inatumika. Kwa hiyo kwa kifupi, shughuli na gharama, hakuna kitu cha bure.
Na ukiachana labda gharama ya fedha, ni vigezo gani hasa ambavyo mtu anapaswa awe navyo ili mradi aje kupata elimu kama hiyo?
Vigezo ni kwamba kama ulisikiza vizuri hotuba ya mgeni rasmi, ni kwamba aliuliza swali, nani ni mfanyabiashara? Mimi au wewe? Kwa hiyo hapa inamaanisha kwamba kila mtu ni mfanyabiashara, ila kutambua, kujua kwamba wewe ni mfanyabiashara, elimu kama hizi sasa zinatakiwa. Ukipata elimu kama hii, ukijifunza vizuri, ukasoma vizuri vitabu tofauti tofauti, ukaingia kwenye mafunzo mbalimbali, moja kwa moja ni kwamba lazima utapata elimu kama hii.
Na njia gani ambazo hizo elimu mnazitoa, labda kuna wengine wapo mikoani hata nje ya nchi wameamua labda kujiunga kupata elimu kama hiyo?
Njia naweza ngasema ni njia mbili. Ya kwanza, mitandao ya kijamii. Mitandao ya kijamii ni kwamba inakutanisha watu wengi sana. Kama mfano katika risala yangu nilisema kwamba MAPUNJO Forum ilianza toka 2016. Lakini kutoka mwaka ule 2016 mpaka sasa karibia miaka 10 ni kwamba tulikuwa tunatumia mitandao ya kijamii kutoa elimu kama hii. Lakini baada sasa kuizindua, tunataka sasa tukutane na watu.